Always and backward never.
Lazima siku zote uende mbele na kamwe usirudi nyuma.
So, number one, you must learn how to fight for the faith.
Namba moja, kuipigania imani.
Number two, to keep the faith
Namba mbili, kuitunza imani.
and to finish the race.
Namba tatu, kumaliza mwendo.
Apostle Paul is giving us a wisdom
Mtume Paulo anatupa hekima kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 13 na 14.
in the book of Philippians chapter 3, verse 13 and 14. How do you walk to finish the race? This is very important.
Unatembeaje kumaliza mwendo? Ni ya muhimu sana hii.
You must learn not to remember or consider the former things, the things of old.
Lazima ujifunze usiyatazame yaliyopita, mambo ya kale.
This is Apostle Paul.
Huyu ni Mtume Paulo.
He says, I do not consider, brethren, that I have captured and made it my own.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika,
But it says, one thing I do, forgetting what lies behind.
ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma.
That's very important.
Ni muhimu sana.
And straining forward to what lies ahead of me.
Nikiyachuchumilia yaliyo mbele, yaliyo mbele yangu.
This is the principle of a man who said, I have finished the race.
Hii ni kanuni ya mtu anayesema nimemaliza mwendo.
Why he was able to finish the race?
Aliwezaje kumaliza mwendo?
He lived this life forgetting the things that lies behind him.
Aliishi haya maisha akiyasahau yaliyoko nyuma,
And he kept on moving, pressing on, straining to the things that are ahead of him.
akiyachuchumilia na kukaza mwendo na kuyakazania yale mambo yaliyo mbele yake.
Number one is to make a resolution.
Kwanza weka azimio.
Kama kijana, kusudia, weka azimio ndani.
As a youth, intend in your heart.
Adui anaogopa hiyo.
No, the enemy is afraid of that.
Don't just live a life without
Usiishi maisha mepesi tu bila kusudi unalobeba ndani ya moyo wako.
any purpose that you are carrying in your heart. And number two is a vision.
Namba mbili, maono.
And I said this.
Nikasema hivi,
A vision, you must first define it.
maono
Is it just your personal? It comes from your personal inspiration?
lazima uweze kuyapambanua na kuyafafanua. Je, ni uzoefu wako mwenyewe au Bwana amekupa?
Or just it's of the Lord? Because sometimes you may just being inspired by your environment, your parents, your people, or things around you.
Kuna wakati unaweza ukatiwa moyo au ukahamasishwa na mazingira, vitu vinavyokuzunguka, wazazi, nataka niwe hivi, nataka niwe daktari, nataka niwe mwalimu, ni vizuri.
So now you say, I want to become this. I want to be a doctor. I want to be a teacher. That's good. But do you know there is the vision of God?
Lakini je, unajua kuna maono ya Mungu?
Paul was persecuting the church of Christ.
Paulo alikuwa anapinga kanisa la Kristo.
Paul, Apostle Paul.
Mtume Paulo
He was, at that time, he was introduced first with the name Saul.
wakati huo alikuwa anaitwa Sauli.
Saul was persecuting the church.
Sauli alikuwa anapinga kanisa.
This is Paul.
Huyu ni Paulo.
And on the way to Damascus, there came a great light from heaven.
Yaani kwenye njia safari ya kwenda Dameski, mwanga mkubwa kutoka mbinguni ukatokea, akaanguka chini, akasikia sauti, Sauli, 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 kwa nini unaniudhi?
He fell down and he heard a voice. Saul, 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 why are you persecuting me? He said, who are you, Lord?
Akasema, wewe ni nani Bwana?
And Jesus replied, I'm Jesus of Nazareth that you're persecuting me.
Yesu akasema, mimi ni Yesu wa Nazareth ambaye unanipinga, unaniudhi.
And there, that's the love of God.
Huo ni upendo wa Mungu.
He was not punished.
Hakuadhibiwa, na ukitaka kuita adhabu,
And if you want to call it a punishment, now he was given a vision, a vision of whom God intended him to be.
alipewa maono, maono ya Mungu alikusudia yeye awe nani. Haleluya.
Do you know this is what he said
Unajua hichi ndicho ambacho
in the book of Acts 26 to Agrippa?
alikisema kwenye kitabu cha Matendo 26 kwa Mfalme Agripa,
He said that I cannot, I wouldn't, I was not able to disobey
sikuweza kuyaasi maono ya kimbingu ya mbinguni.
the heavenly visions. So that means that time when Paul became blind,
Wakati ule Paulo alipokuwa kipofu,
he was not even become blind. It was just he saw how he was. He was blind.
hakuwa kipofu, ni kwamba haliona jinsi alivyo.
That's why he was persecuting the church.
Alikuwa kipofu, ndo maana alikuwa anapinga kanisa.
And he fasted for 3 days. No food, no drink.
Akafunga siku 3 bila kula wala kunywa.
And he's telling us that he had a vision.
Na anatuambia alipata maono.
In Acts 26:19, he said, wherefore, O King Agrippa, I was not disobedient unto the heavenly vision.
Matendo 26:19. Kwa hiyo Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni.
So what happened to Paul?
Nini kilitokea kwa Paulo?
One of the things you must understand.
Moja ya kitu lazima ufahamu, ndio alikuwa kipofu, lakini kimwili, katika roho, macho yake yalifunguliwa, akaona maono ya mbinguni.
Yes, he became blind, but physically, in the spirit, his eyes were open to see the heavenly vision. You are not supposed to persecute the church.
Hupaswi kupinga kanisa, umeitwa kuhubiri Injili.
You are called to preach the gospel. So now he got to know that he is an apostle.
Akatambua kwamba yeye ni mtume, ametumwa kuhubiri Injili.
He is sent to preach the gospel. Now, this man was born raised not as an apostle.
Sasa huyu mtu Alikuwa amezaliwa, amekuzwa sio kama mtume.
He was just raised as a Jewish man and Pharisees. But he was meant to be an apostle.
Alikuzwa kama Farisayo, lakini alikusudiwa kuwa.
Let me show you something, you understand? In the book of Galatians chapter 1, verse 13. You have heard of my earlier career and former manner of life in the Jewish religion.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika siku, katika dini ya Kiyahudi.
Judaism, he had his religion.
Alikuwa na dini yake.
And he says, how I persecuted and abused the church of God furiously and extensively.
Anasema kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu.
And he says, with fanatical zeal, I did my best to make havoc of it and destroy.
Nilifanya kwa bidii kuleta uharibifu.
He's explaining what he used to do.
Anaelezea nini alikuwa anafanya.
He was raised as a Jewish man. He persecuted the church. And he said, you know about my career.
Alilelewa kama Myahudi. Anasema mlifahamu kazi yangu.
The same as some people now, they know themselves, say, I am just a nurse, a doctor, a teacher.
Kama sasa hivi watu wanajifahamu. Mimi ni nesi, daktari,
Of course, maybe you're not persecuting the church, but you have your own career.
pengine hata upingi kanisa, lakini una kazi yako, una maono yako.
You have your own vision. And maybe some, they are persecuting even the church.
Wengine hata wanapinga kanisa.
When you hear people are praying, you say, I'm making noise.
Watu wanaomba, sema hawa watu wamekuwa vichaa.
Becoming mad. How can you stand on the street and preaching? How can you stand on the market and preaching?
Unasimamaje mtaani unahubiri? Unasimamaje sokoni unahubiri?
If it's about to look mad for Jesus, let us look mad.
Yaani kama ni swala la kuwa kichaa kwa ajili ya Yesu, acha tu tuwe vichaa.
Hallelujah. Apostle Paul says now, I want you to see that.
Mtume Paulo anasema sasa, sema
And you have heard how I outstripped many of the men of my own generation among the people of my race,
nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu
of the laws, of the religion of Judaism.
katika kabila yangu, nikijitahidi sana
So extremely enthusiastic and zealous I was for the tradition of what? Of my ancestors.
kuyashika mapokeo ya baba zangu.
So this man was committed in religion.
Huyu mtu alikuwa amejitoa kweli kweli kwenye dini.
You know, I always tell people, if you think you are religious, you are not like Paul.
Yaani nawaambia watu, ukifikiri wewe ni mdini, sio kama Paulo, sio kwa kufuata tu.
He was very religious. And not religious just by following. No, he was deep in the doctrine of his religion.
Alikuwa ana mafundisho ya kina katika dini yake, tamaduni na mapokeo ya mababa.
The tradition of his ancestors. So this man grew up as a man, a religious man.
Hawa watu, huyu mtu alikuwa kama mtu wa kidini na hakutaka kusikia watu wanahubiri Injili.
He never wanted to hear people preaching the gospel. The question is, the career that Paul carried, was it the vision of God or a vision of a man?
Swali ni kwamba hiyo kazi ambayo Paulo alikuwa ameibeba, je, ni maono ya Mungu au maono ya mwanadamu?
So Paul was walking in the vision of a man.
Paulo alikuwa anatembea kwenye maono ya mwanadamu, na kwenye yale maono
And in that vision, he was against the gospel, against the church.
alikuwa yuko kinyume na Injili, kinyume na kanisa.
He grew up with such manner
Alilelewa na kukuzwa katika tabia hiyo, kwa sababu alijifunza dini yake ya Kiyahudi.
because he learned his religion, the Judaism. He knew how to follow the tradition of his ancestors.
Alijua namna ya kufuata mapokeo ya baba zake.
So if you look at Paul in those days before he met Jesus, yeah, you may say, no, this is a man with vision.
Kwa ukimwangalia Paulo katika siku hizo kabla ya kukutana na Yesu, unasema sasa huyu ndo mtu wa maono, mtu mwenye maono.
A man with vision. But see verse 15.
Angalia mstari wa 15.
Since he was, but when he who had chosen and set me apart before I was born and had called me by his grace.
Lakini yeye aliyenichagua na kunitenga kabla sijazaliwa akaniita kwa neema yake.
So, oh my God.
Leba sasko parata.
I don't know if you see something there.
Sijui kama unaona kitu hapo.
So Paul was chosen by God even before he was born.
Paulo alichaguliwa na Mungu kabla hajazaliwa.
So that means, oh my God, if he would meet the true gospel in his younger age,
Maana yake kama angekutana na injili ya kweli katika umri wake wa udogo,
he would walk in the vision of God and not vision of his own.
angetembea katika maono ya kimungu na sio maono yake mwenyewe.
Because God says, I declare the end from the beginning.
Mungu anasema natangaza mwisho tangu mwanzo.
He told Jeremiah, before you were born, I knew you.
Alimwambia Yeremia, kabla hujazaliwa, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, na alikujua.
Before I formed you in your mother's womb, I knew you. Hallelujah.
Haleluya.
That's why when you have the Spirit as a young man, don't live a life without a vision.
Ndio maana unapokuwa na roho, usiishi maisha bila maono.
Don't live as if you don't know where you're going.
Usiishi kama mtu haujui unapokwenda.
You must know where you're going.
Lazima ujue unapokwenda, sababu muumbaji Mungu wako anajua unapoenda, anajua unapopaswa kwenda.
Because the Creator, your God, knows where you're going. Knows where you're supposed to go. He says that the Lord chose him since he was in his mother's womb.
Anasema Mungu alinichagua na kunitenga tangu tumboni mwa mama yangu.
This is what God is telling Jeremiah.
Sasa hichi ndicho Mungu anamwambia, kabla sijakuumba na alikujua.
Before I formed you, I knew you. Before I formed you, I knew you.
Kabla sijakuumba na alikujua.
So your birth is not a surprise to God.
Yani kuzaliwa kwako sio, yani
He knew you before even when you were formed in your mother's womb.
sio surprise kwa Mungu, alikujua kabla hujatengenezwa kwenye tumbo la mama yako.
And he says, I approved of you as my chosen instrument.
Anasema
And before you were born, I separated and set you apart.
Nikakutakasa na kukutenga kuwa nabii.
And also he called him as a prophet.
Akamuita kama nabii.
So that means the vision of the life of Jeremiah, of Jeremiah's life, the destiny of Jeremiah is determined from the call of God that the Lord has set and separated him before he was born, which is the prophetic ministry.
Maana yake maono ya maisha ya Yeremia, hatma ya Yeremia inapambanuliwa, inatambulika kwenye wito ambao Mungu amemuita hata kabla hajazaliwa, ambao ni wito wa kinabii.
So that means if Jeremiah wouldn't hear what the Lord is saying,
Maana yake kama Yeremia angekosa kusikia kile Mungu anasema,
maybe he would live just as a carpenter,
pengine angeishi kama seremala
not knowing he is a prophet to the nations.
bila kujua yeye ni nabii wa mataifa.
There's a vision of God and vision of man.
Kuna maono ya Mungu na ya wanadamu.
Everyone can see.
Kila mtu anaweza kaona.
But the question is, by which eyes do you see?
Swali ni kwamba kwa macho gani unaona?
Are you seeing with the eyes that Paul thought his career is to persecute the church?
Unaona kwa macho ambayo Paulo ambaye alifikiri kwamba kazi yake ni kupinga kanisa, au unaona
Or you see with the eyes that the Lord gave him to know that you are an apostle?
kwa macho ambayo Mungu alimpa kutambua kwamba wewe ni mtume?
Paul now is telling us, after walking with the Lord, after receiving the Spirit, he got to know that he was chosen by God since he was in his mother's womb to be an apostle.
Paulo sasa anatuambia baada ya kutembea na Bwana, baada ya kumpokea Mungu Roho, alijua kwamba alichaguliwa tangu tumboni mwa mama yake kuwa mtume.
Hi. So some people here, you are living a life, but without the vision of God.
Baadhi ya watu mnaishi hapa maisha bila maono ya Mungu.
And it's not supposed to be so.
Haipaswi kuwa hivyo.
You must understand the vision of God.
Lazima uelewe maono ya Mungu.
Hamalagaba. But when he who had chosen and set me apart before I was born and had called me by his grace, his undeserved favor, the unmerited favor and blessing,
Tabaradoska. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, upendeleo wake na baraka
so fit and was pleased
ilimpendeza, akaona vyema na ikampendeza
to set him as an apostle,
kumweka na kumtenga kama mtume,
the apostle of God.
mtume wa Mungu.